Sifu Mungu, haleluya.
I greet you in the name of Jehovah Word,
Ninakusalimu katika jina la Mungu Neno,
mighty as he is to save,
mkuu kama alivyo katika kuokoa,
might as he is to create,
mkuu kama alivyo katika kuumba,
might as he is to love.
mkuu kama alivyo katika kupenda.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja,
Life is Jesus,
maisha ni Yesu
and Jesus is life.
na Yesu ni maisha.
Life is Jesus, and Jesus is life.
Maisha ni Yesu na Yesu ni maisha.
Every day is the Word of God.
Kila siku ni neno la Mungu, na neno la Mungu ni kila siku.
The Word of God is every day. I say every day the Word of God,
Nasema kila siku ni neno la Mungu
and the Word of God is every day.
na neno la Mungu ni kila siku.
The beauty of our Christian
Uzuri wa Ukristo wetu
is not out of His Word.
haupo nje ya neno lake.
Very important.
Ni muhimu sana.
I have a message for you.
Nina ujumbe kwa ajili yako, ujumbe wa muhimu sana,
Very important message. Very important.
wa muhimu sana.
And this message
Na ujumbe huu
is for keeping you safe.
ni kwa ajili ya kukuhifadhi salama wewe usiyeamini,
You non-believer, because you believe, non-believer, one day you'll be a believer through this word.
kwa sababu naamini wewe usiyeamini siku moja utaamini kwa sababu ya hili neno.
You a religious person
Wewe mtu wa dini
and a Christian person.
na Mkristo,
I mean the born-again Christian.
namaanisha Wakristo waliozaliwa mara ya pili.
What the meaning of being born again
Nini maana ya kuzaliwa mara ya pili?
is to accept Jesus Christ to be your Lord and Savior.
Ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako.
That's the meaning of being born again.
Hiyo ndiyo maana ya kuzaliwa mara ya pili.
I mean, what the meaning of born again?
Namaanisha nini maana ya kuzaliwa mara ya pili?
The born again Christian is a person who confesses
Mkristo aliyezaliwa mara ya pili ni mtu aliyekiri
and accepts Jesus Christ to be his Lord and Savior.
na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake.
Yes.
Ndiyo,
I want you to hear very carefully
nataka unisikilize kwa makini sana
this message
ujumbe huu
from the Word of God.
kutoka kwenye neno la Mungu.
Remember, Holy Spirit, when he's ministering,
Kumbuka, Roho Mtakatifu anapohudumu
he's not ministering out of the Word of God.
hahudumu nje ya neno la Mungu, nje ya neno la Mungu.
Out of the Word of God. So very important.
Kwa hiyo ni muhimu sana.
I know this word
Najua neno hili ni neno zuri sana kwa ajili yako.
is very beautiful word for you. Be careful with your decision.
Kuwa makini na maamuzi yako.
Every time in your life when you make a decision,
Kila wakati kwenye maisha yako unapofanya maamuzi
or when you are decided to do something,
au unapoamua kufanya kitu fulani,
you need to be careful
unapaswa kuwa makini na kufikiri mara mbili, kufikiri mara milioni
to think twice, to think a million times before making decision
kabla ya kufanya maamuzi
or before taking a step to make a decision.
au kabla ya kuchukua hatua ya kufanya maamuzi.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja,
When you mess up in your decision,
ukikosea tu kwenye maamuzi yako, maisha yako
your life will be in miserable
yatakuwa kwenye uharibifu
or destruction or confusion.
au kwenye machafuko.
So as a Christian,
Kwa hiyo kama Mkristo
we have the guide of the Holy Spirit.
tuna muongozo wa Roho Mtakatifu.
The guidance.
Tunao muongozo.
We should not make a decision
Tusifanye maamuzi
out of the Holy Spirit.
nje ya Roho Mtakatifu.
So most of people in this world,
Kwa hiyo watu wengi ulimwengu katika dunia hii wako kwenye machafuko, uharibifu
they're in confusion, destruction, because of the mistake they made in what they wanted to decide
kwa sababu ya makosa walioyafanya katika kile walichokifanyia maamuzi
or in what they have decided.
au katika kile walichokiamua.
You know, life is something you can wake up and go there outside the house, you can see life.
Unajua maisha sio kitu ambacho unaweza kuamka na kutoka asubuhi nje ya nyumba yako na nimeamka asubuhi, ndio
Okay, I wake up the morning. Yes. I'm going to seek life outside the gate.
naenda nje ya geti kutafuta maisha.
Life is something that you cannot seek by coming out from your house.
Maisha sio kitu unachoweza kukitafuta kwa kutoka nje ya nyumba yako tu.
Because life is hidden.
Kwa sababu maisha ni yamejificha.
Hidden.
Yamejificha.
That's if life was somewhere,
Kwa hiyo kama maisha yangekuwa mahali fulani,
so everyone could go that place to take the life.
kila mtu angeenda hapo basi akachukue maisha.
Life is hidden.
Maisha yamefichwa.
That's why we need Jesus Christ in order
Ndio maana tunamhitaji Yesu Kristo ili kwamba
to locate us
atuelekeze
specific the place that will get comfortability.
mahali mahususi, mahali ambapo tutapata utulivu.
So I'm saying, be careful with your decision.
Nasema uwe makini na maamuzi yako.
Christian, you non-believer,
Wakristo, ninyi msioamini, muwe makini na maamuzi yenu katika hicho unachokifanyia maamuzi.
be careful with your decision in what you are deciding. You are a Christian, singers,
Ewe Mkristo, mwimbaji,
you are a gospel singer.
wewe ni mwimbaji wa Injili,
You want to seek life.
unataka kutafuta maisha
So you are deciding to go to the music, world music,
na unafanya maamuzi ya kwenda kuimba nyimbo, mziki wa kidunia pasipo kujua
without knowing who is there in world music.
ni nani aliye katika mziki wa kidunia.
It's the devil himself.
Ni shetani mwenyewe, ni shetani mwenyewe.
It's the devil himself. So you can see it.
Kwa hiyo unaweza kuona kwa sababu ya kukosa fedha,
Because of lacking money, because of your own ego.
kwa sababu ya matamanio yako mwenyewe,
Yes, your own ego, I mean, kuonekana, kujidai, you know what I'm saying? Your own ego.
kujidai kwako,
The way you want to look.
jinsi unavyotaka kuonekana,
Pride.
majivuno, mambo yote hayo.
All those stuff. So be careful in what you are deciding.
Kwa hiyo uwe makini katika kile unachokifanyia maamuzi.
Be careful with your decision.
Kuwa makini na maamuzi yako.
A wrong decision cost many people in their life.
Maamuzi yasiyo sahihi yamewagharimu watu wengi maishani mwao.
Most of people, they're in destruction because of the wrong decision.
Watu wengi wako kwenye uharibifu kwa sababu ya maamuzi yasiyo sahihi.
Why?
Kwa nini?
Because they took sharp to decide
Kwa sababu wamekuwa wepesi kufanya maamuzi pasipo
without having meditation time
kuwa na muda wa kutafakari
and to get the pure conclusion
na kupata hitimisho thabiti
of what they are deciding.
ya kile wanachokiamua.
There are some others, they are making a decision because of the advice from their friends.
Kuna wengine wanafanya maamuzi kutokana na ushauri kutoka kwa rafiki zao.
At the end of the day, without them taking their time
Mwisho wa siku, pasipo wao kuchukua muda kutafakari
to meditate what the advice that they get, is it good or bad?
ushauri waliopewa, je, ni mzuri au ni mbaya,
But they take the advice, they take steps.
lakini wanachukua tu wa ushauri na kuchukulia hatua.
People, they're in confusion.
Watu wako kwenye machafuko, kwenye machafuko, wako kwenye changamoto,
They're in confusion. They're in challenge. Very heavy challenge.
changamoto nzito sana.
Others, they give up, lost their life.
Wengine wamekata tamaa, wamepoteza maisha, wengine wanakufa,
Others, they are dying. Others deeply, deeply lost in everything.
wengine wamepoteza kila kitu.
Why?
Kwa nini?
Wrong decision put people in destruction.
Maamuzi yasiyo sahihi huwaingiza watu kwenye uharibifu.
Wrong decision makes people to enter in destruction.
Maamuzi yasiyo sahihi huwafanya watu waingie kwenye uharibifu.
Others in death.
Wengine hufa
Because most of the decision is for our own benefit.
kwa sababu maamuzi mengi ni kwa ajili ya manufaa yetu,
Yes, it's for our own ego.
ni kwa ajili ya kujidai kwetu.
Yes. It's a decision. Most of the decision.
Maamuzi mengi, maamuzi.
Decision. But most people, they don't make decision for building the beautiful life. I mean, the life that can make them to live peacefully.
Watu wengi hawafanyi maamuzi yatakayowafanya waishi maisha ya amani.
Yes. That's why.
Ndio maana
Don't make decision.
usifanye maamuzi, usifanye maamuzi
Don't make a decision when you have anger.
unapokuwa na hasira.
Don't.
Usifanye.
Don't make a decision.
Usifanye maamuzi.
Any decision that you make when you have anger
Maamuzi yoyote utakayoyafanya unapokuwa na hasira yatakuingiza kwenye uharibifu.
will put you to the destruction. You may not see now, but your future cannot lie.
Unaweza usione sasa, lakini kesho yako haitadanganya.
Any decision that you make through anger,
Maamuzi yoyote unayoyafanya kupitia hasira, maana kumbuka,
meaning, remember, anger is darkness.
hasira ni giza.
Anger is darkness.
Hasira ni giza.
So let's see, if the anger is convincing you to make the decision,
Kwa hiyo kama hasira inakushawishi ufanye maamuzi, kumbuka,
remember, anger is darkness.
hasira ni giza.
It's in the Bible. Anger is darkness.
Iko ndani ya Biblia. Hasira ni giza.
Do you get it? Anger is darkness. So every decision you make because of anger
Hasira ni giza. Kwa hiyo maamuzi yoyote unayoyafanya kutokana na hasira
will make you to be in destruction.
yatakufanya uingie kwenye uharibifu.
Most of beautiful marriage
Ndoa nyingi zilizo nzuri
now is broken.
sasa zimevunjika.
Most of the beautiful marriage
Ndoa nyingi nzuri sasa zimevunjika.
now is broken. Now is broken.
Sasa zimevunjika.
No more relationship.
Hakuna mahusiano tena.
Why?
Kwa nini?
There was decision that was caused through anger.
Kuna maamuzi yaliyotokana na hasira.
They have lost a beautiful marriage.
Wamepoteza ndoa nzuri.
So be careful.
Kwa hiyo uwe makini.
Don't make decision when you have anger.
Usifanye maamuzi unapokuwa na hasira.
Are you a Christian?
Je, wewe ni Mkristo?
Are you an unbeliever?
Je, ni mtu usiamini?
Are you a religious person?
Je, wewe ni mtu wa dini?
The word of God is for guiding all.
Neno la Mungu ni kwa ajili ya kutupatia mwongozo wote.
Because Jesus, he died for all.
Kwa sababu Yesu aliwafia wote.
Because we believe even now,
Kwa sababu tunaamini hata sasa,
those who they are non-believer today, tomorrow they will be a Christian.
wasioamini leo, kesho watakuwa Wakristo.
They'll be a Christian.
Watakuwa Wakristo.
A religious now,
Watu wa dini leo,
those who are religious now, I believe tomorrow they will be a pure Christian.
walio watu wa dini sasa, naamini kesho watakuwa Wakristo halisi.
Judge not.
Usihukumu.
Even devil himself is not judged.
Hata shetani mwenyewe hajahukumiwa.
So don't make a decision when you have anger.
Kwa hiyo usifanye maamuzi unapokuwa na hasira.
That decision will cost your life.
Hayo maamuzi yatagharimu maisha yako.
No matter how confusion it will be,
Haijalishi ni machafuko yatakuwa kiasi gani.
no matter the cause that will make you to have anger,
Haijalishi ni nini kilikusababisha uwe na hasira.
remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
Every decision you make through anger,
Maamuzi yoyote unayoyafanya kupitia hasira,
one day
siku moja
we see you in destruction.
utajikuta uko kwenye uharibifu.
Because it's not Jesus,
Kwa sababu hakuwa Yesu,
it's not a set time,
sio wakati wa utulivu, bali ilikuwa ni hasira.
but anger. But anger. Oh, no, no, it's okay.
Hasira.
I leave my husband. I leave. I leave him.
Ni sawa naachana na mume wangu, au naachana na kazi hii, au naacha nyumba hii.
Oh, I leave this job. Oh, I leave my house. No, my dear.
Hapana mpendwa.
Any decision that you make through anger
Maamuzi yoyote unayoyafanya kwa hasira
will put you in destruction.
yatakuingiza kwenye uharibifu.
You may not see now, but your future
Unaweza usione sasa, lakini kesho yako
will tell you that the decision that you make those days
itakwambia kwamba yale maamuzi uliyofanya kipindi kile
was wrong.
hayakuwa sahihi.
Was wrong.
Hayakuwa sahihi.
And any decision
Na maamuzi yoyote unayoyafanya kupitia njaa, maamuzi yoyote kwa sababu unasikia una njaa,
that you make through anger, any decision, because of anger, so you make a decision, others they become thief.
kwa hiyo ukafanya maamuzi, wengine wanakuwa wezi, huwa wezi.
They become thief because it was anger make them to make decision.
Njaa ndio imewasukuma kufanya maamuzi.
You get it? It was anger.
Ilikuwa ni njaa.
Push them to take the thing that is not their own.
Imewafanya kuchukua kitu kisicho chao.
You get it? So very important.
Kwa hiyo ni muhimu sana.
You must be careful in what is pushing you to make a decision.
Lazima uwe makini Ni nini kinachokusukuma kufanya maamuzi?
What is pushing to make a decision?
Ni nini kinachonisukuma nifanye maamuzi?
This is very important.
Hili ni la muhimu sana.
Among the place that you don't need to wrong,
Kati ya maeneo ambayo hupaswi kukosea ni kwenye maamuzi.
decision. Be careful with your decision.
Uwe makini na maamuzi yako.
Be careful with your decision.
Uwe makini na maamuzi yako.
Most people they find their They're in confusion with their lovely family.
Watu wengi wamejikuta wako kwenye mafarakano na wapendwa wao.
Others,
Wengine
they find themselves, they are in very deep confusion
wamejikuta wenyewe wako kwenye machafuko ya kina
with their lovely friend.
pamoja na rafiki zao wapendwa.
Why?
Kwa nini?
Because they were sharp
Kwa sababu walikuwa wepesi kufanya maamuzi.
to make decision. Don't be sharp to make a decision.
Usiwe mwepesi kufanya maamuzi.
Don't be sharp.
Usiwe mwepesi.
Are you in the office?
Je, uko ofisini?
Are you in the marriage?
Uko kwenye ndoa?
Are you in the family?
Uko kwenye familia?
Are you a single boy?
Je, wewe ni kijana ambaye hujaoa au ni msichana ambaye hujaolewa?
Are you a single girl? Be careful with your decision.
Uwe makini na maamuzi yako.
Are you serving God in different departments?
Je, unamtumikia Mungu katika idara mbalimbali?
Be careful
Uwe makini
with your decision.
na maamuzi yako.
Don't allow the challenge that you are going through to make you or to command you to make decision.
Usiruhusu changamoto unayoipitia ikusababishe au ikuamrishe kufanya maamuzi.
What is convincing to make a decision
Kinachokushawishi kufanya maamuzi,
is your God.
hicho ndicho Mungu wako.
Is your God.
Ndicho Mungu wako.
That's why you need to have a calmness time.
Ndio maana unahitaji kuwa na muda wa utulivu,
The time that is not convinced with the situation,
muda ambao haushawishiwi na hali yoyote,
is not convinced with anger,
haushawishiwi na hasira,
is not convinced with anger
haushawishiwi na njaa au hali yoyote.
or any situation. I'm saying every decision
Nasema kila maamuzi
that you make,
unayoyafanya,
if the source is confusion,
kama chanzo chake ni machafuko, changamoto ya aina yoyote au kosa la namna yoyote, hayo maamuzi ni hatari,
any kind of challenge, any kind of mistake, that decision is danger. Because every mistake is solved.
kwa sababu kila kosa linaweza kurekebishika.
Don't leave the place because of your mistake.
Usiondoke mahali kwa sababu ya kosa lako.
That's why we are learning through mistake.
Ndio maana tunajifunza kupitia makosa.
You are a good woman.
We ni mwanamke mzuri, ni mwanaume mzuri.
You are a good man. Don't learn the place because of your wrong.
Usikimbie mahali kwa sababu ya makosa yako.
Be humble.
Nyenyekea.
Make sure what you are deciding should not be pushed with any confusion.
Hakikisha kwamba unachokiamua hakisukumwi na machafuko yoyote.
Most of people, they left God, their office, their family, their lovely father, their lovely parents,
Watu wengi wamemwacha Mungu, ofisi zao, familia zao, wazazi wao wapendwa, kwa sababu
because of challenge.
ya changamoto.
The Bible is telling us, don't be quickly provoked in your spirit, for anger rises in the lap of fool.
Biblia inatuambia Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
Do you get it?
Umeona eh?
The word of God is our life.
Neno la Mungu ndiyo maisha yetu.
This is a word from the mouth of God himself.
Hili ni neno kutoka kwenye kinywa cha Mungu mwenyewe.
He's saying again,
Anasema tena,
do not be quickly
usiwe mwepesi
provoked in your spirit,
kukasirika rohoni mwako,
for anger rises in the lap of the foolish or fool.
maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
Do you get it?
Umeona?
So what is provoking you to make a decision?
Kwa ni nini kinakuhamasisha ufanye maamuzi?
Take may say is the will of God.
Unaweza kusema ni mapenzi ya Mungu.
The will of God cannot come in the time of anger.
Mapenzi ya Mungu hayawezi kuja wakati wa hasira.
No.
Hapana.
The will of God is some that peace.
Mapenzi ya Mungu ni amani.
I remember one day when I was non-believer
Nakumbuka siku moja nilipokuwa sio mwamini
and religious.
na mtu wa dini.
I mean, the person was going to the church and coming back.
Maana yake nilikuwa ni mtu wa kwenda kanisani tu na kurudi,
Not those religious churches.
kama makanisa ya dini.
I realized one thing.
Nilitambua kitu kimoja.
I'm a young.
Mimi ni mdogo.
I've heard Jesus he can save.
Nimesikia kwamba Yesu anaweza kuokoa.
Jesus is a true God.
Yesu ni Mungu wa kweli.
I said, okay, let's have time for meditation.
Nikasema sawa, ngoja nipate muda wa kutafakari.
So it was not a challenge that makes me to accept Jesus Christ.
Kwa hiyo haikuwa changamoto iliyonipelekea mimi kumpokea Yesu Kristo.
No, it was inner decision from my heart.
Hapana. Ilikuwa ni maamuzi ya ndani sana kutoka moyoni mwangu.
A peaceful decision that now I need to accept Jesus Christ,
Maamuzi ya amani kwamba sasa nahitaji kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
be my Lord and my Savior. I want him to control my mind, my heart, my soul, my spirit.
Nahitaji atawale ufahamu wangu, moyo wangu, nafsi yangu na roho yangu.
Because I've heard he's a merciful Father,
Kwa sababu nimesikia kwamba ni Baba wa rehema, Baba wa msamaha.
forgiveness Father. And me as a human being,
Mimi kama mwanadamu
there is no way I can live without wrong,
hakuna namna naweza kuishi bila kukosea, makosa, changamoto.
mistake, challenge. I cannot.
Siwezi.
Oh, in the time of my mistake,
Wakati wa makosa yangu
he's a forgiveness Father.
ni Baba wa msamaha,
He's a merciful Father.
ni Baba wa rehema.
Oh, okay.
Kumbe sawa.
In the time of challenge, trouble, oh, I've heard
Wakati wa changamoto, matatizo, nimesikia
it's a helper Father.
ni Baba anayetoa msaada.
So he will help me.
Kwa hiyo atanisaidia
Oh, in my challenge, he will help me.
kwenye changamoto yangu, atanisaidia.
When I sick, he will heal me.
Nikiumwa pia ataniponya.
When I'm in the bondage, he will deliver me.
Nikiwa kifungoni atanikomboa.
Oh, so I must follow Jesus Christ
Basi napaswa nimfuate Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu,
to be my Lord and my Savior. Because this, the man that I need in my life,
kwa sababu huyu ndiye mtu nayemhitaji kwenye maisha yangu.
this is God that I need in my life.
Ni Mungu ndiye nayemhitaji kwenye maisha yangu.
Indeed, I have seen.
Hakika nimeona
Life is joy.
maisha ni furaha, furaha tu unapokuwa ndani ya Kristo.
Only joy when you're in Christ. Every time when I'm wrong,
Kila ninapokosea,
my sin is forgiven.
dhambi zangu zinasamehewa.
So I have assurance with forgiveness
Kwa hiyo nina uhakika wa kusamehewa wakati wa kukosea kwangu.
in the time of my wrong. I have assurance with the merciful
Nina uhakika wa rehema
in the time of understanding.
wakati usioeleweka.
I have assurance of healing
Nina uhakika wa uponyaji na kukombolewa na upenyo wakati wa changamoto.
and deliverance and a breakthrough in the time of challenge. I have assurance with peace because he's a king of peace.
Nina uhakika wa amani kwa sababu ni mfalme wa amani.
I have assurance of truth.
Nina uhakika wa kweli.
I have assurance with my way because he said he is the way, truth, and life.
Nina uhakika wa njia zangu kwa sababu yeye amesema ndiye njia, kweli na uzima.
Do you get it? So I made a decision
Kwa nilifanya maamuzi
when I was in calmness time.
nilipokuwa kwenye wakati wa utulivu.
Calmness time.
Wakati wa utulivu.
I was not pushed with any circumstance.
Sikusukumwa na hali yoyote.
No.
Hapana.
I was doing a business.
Nilikuwa nafanya biashara,
I was a drunkard like other drunkard
nilikuwa mlevi kama walevi wengine na tabia nyingine nyingine, lakini
and other character. But those, they not met me to accept Jesus Christ.
hazikunizuia nisimpokee Yesu Kristo, kwa sababu nilikuwa huko na nilisikia, lakini moyoni mwangu nikasema kitu kimoja:
No, because I was there and I've heard. But in my heart, I said one thing. I hate this life.
nimeyachukia maisha haya, ni mlevi.
I'm a drunkard. So and so and so. So when is going to be the end of this?
Kwa mwisho wa haya utakuwa lini?
I need peace.
Ninahitaji amani, kwa sababu vitu hivi havinipi amani,
Because this thing is not giving me peace. Yeah, giving me peace.
havinipi amani.
So I decided in the calmness time, calmness heart, see the decision that I make.
Kwa hiyo nikafanya maamuzi wakati wa utulivu, moyo wenye utulivu. Ona maamuzi niliyoyafanya
The right decision.
yalikuwa ni maamuzi sahihi, maamuzi mazuri.
Good decision. So at the end of the day, God is said, you are mine.
Mwisho wa siku Mungu akasema, wewe ni wangu, wewe ni wangu.
You are mine. Stop everything that you are doing.
Acha kila kitu unachokifanya, nitumikie.
Save me. I said, yes, sir.
Nikasema ndiyo Bwana, kwa kuwa ni wewe nitakutumikia.
As long as it is you, I will save you. I stopped everything.
Nikaacha kila kitu, nikaacha kila kitu.
I stopped everything. Now, my life.
Sasa maisha yangu
Oh, beautiful.
ni mazuri, ni mazuri, ni matamu sana, matamu sana, yamejaa amani, msamaha, upendo, ulinzi, kila kilicho chema,
Beautiful. Very sweet. Very sweet. Full of peace, forgiveness, Love, protection, everything good, full of joy.
yamejaa furaha.
Why?
Kwa nini?
Because I made a decision when there was no confusion,
Kwa sababu nilifanya maamuzi palipokuwa hapana machafuko, kulipokuwa hakuna hasira,
when there was no anger, there was no kind of trouble.
hakukuwa na tatizo lolote.
I make a decision.
Nilifanya maamuzi.
Remember, the Bible is telling us when God, he called Moses.
Kumbuka Biblia inatuambia Mungu alipomwita Musa, kumbuka Musa hakuwa kwenye machafuko,
Remember, Moses, he was not in confusion. No, he was there doing his employed work,
akifanya kazi yake ambayo ilikuwa ni ajira kwake.
a shepherd of the lamb
Alikuwa ni mchungaji wa kondoo nyumbani kwa Yethro.
to the Jethro. Look at it. He was just busy there, being a shepherd of the lamb.
Alikuwa akichunga kondoo,
God, he visited him and he talked to Moses.
Mungu akamtokea na akazungumza na Musa wakati ambapo alikuwa hayupo kwenye machafuko,
Why not have a confusion? Because already Moses, he started another life.
kwa sababu Musa tayari alishaanza maisha mengine,
He was out from Egypt.
alikuwa ameshatoka Misri,
Look at it. Now he started another life.
sasa ameanza maisha mengine.
But at the peaceful time, God, he visited Moses.
Lakini wakati wa amani Mungu akamtembelea Musa.
Do you get it? Do you get it? Do you get it?
Je, umepata hilo?
So meaning, don't make a decision
Maana yake usifanye maamuzi
because of anger, because of pain.
kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya maumivu.
No, your decision should not be pushed with anything.
Hapana. Maamuzi yako hayapaswi kusukumwa na kitu chochote.
Must pushed with a calmness heart,
Lazima yatokane na moyo wa utulivu, sauti ya utulivu,
calmness voice, and assured of what you are deciding.
na kuwa na uhakika wa maamuzi unayoyafanya.
You get what I'm saying?
Umepata anachosema?
You get what I'm saying? So be careful with your decision.
Kwa hiyo uwe makini na maamuzi yako.
Most of people are in danger now.
Watu wengi wako hatarini sasa.
I'm guiding you.
Nakupa mwongozo.
See, you make decision to be married
Ona, umefanya maamuzi ya kuolewa
because of the desire of your body.
kwa sababu ya matamanio ya mwili wako.
See your marriage now.
Ona ndoa yako ilivyo sasa.
Is at peace.
Je, ina amani?
Is at peace.
Ina amani?
Confusion, confusion.
Machafuko kwa machafuko.
Because what makes you to accept this man
Kwa sababu kilichokusababisha umkubali huyu mwanaume
is desire of your body.
ni tamaa ya mwili wako.
Maybe I sex with him, so he pregnant me.
Labda nimefanya naye mapenzi
He pregnant me.
akanipa mimba,
So let me just be married with this man.
ukasema acha tu niolewe na huyu mwanaume.
No, even if you're wrong,
Hata kama umekosea
a man is pregnant you, but your aim it was be relationship only.
na mwanaume akakupa mimba, lakini dhima yako ilikuwa ni kuwa kwenye mahusiano tu.
Don't be married with that man, because your aim was not to be married with this man.
Usiolewe na huyo mwanaume, kwa sababu dhima yako haikuwa kuolewa na huyo mwanaume.
So don't allow your son to push you to be married with this man.
Kwa hiyo usiruhusu mwanao akakulazimisha sasa uolewe na huyo mwanaume.
That is the wrong decision.
Hayo ni maamuzi yasiyo sahihi.
You get it? Wait.
Subiri, wakati utafika, utampata mtu mzuri.
Time to come. You will get a good person. Most of people, let's accept a man
Watu wengi wamemkubali wanaume
because they pregnant them.
kwa sababu waliwapa mimba.
Are you worried about life?
Je, una hofu ya maisha?
I've seen people, those who are pregnant with somebody,
Nimewaona watu waliopata mimba kwa watu fulani, lakini sasa walipokataa kuolewa na watu hao,
but now, when they refuse to be married with those people, God, he give them the best husband.
Mungu akawapa waume wazuri,
Best husband. Best husband.
mume mzuri.
Do you get it? So the same thing.
Kwa hiyo kitu hicho hicho pia,
Even you man, don't marry
hata we mwanaume
because of the time,
usioe kutokana na muda,
because of the push of the parent,
kwa sababu ya msukumo wa wazazi,
because of the push of the temptation.
kwa sababu ya msukumo wa vishawishi,
Yes, yes. Body desire.
matamanio ya mwili.
You know, now I'm feeling, you know.
Unajua sasa nahisi.
No, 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 no. Don't allow your body to push you to marry quickly.
Hapana, usiuruhusu mwili wako ukusukume kuoa kwa haraka.
Marriage is not a sex.
Ndoa sio tendo la ndoa.
Marriage is a serious covenant.
Ndoa ni agano la kumaanisha sana, agano la kumaanisha sana.
Serious covenant. Marriage is a sex.
Ndoa sio tendo la ndoa.
So don't marry because of the desire of your body.
Kwa hiyo usioe kutokana na matamanio ya mwili wako.
My dear, sex is not main to the marriage.
Mpendwa, tendo la ndoa sio kitu cha msingi sana kwenye ndoa.
There is a life out of sex.
Kuna maisha nje ya tendo la ndoa.
When you are marrying somebody, you're not going to sex with him every day, every day, every day, every day, every day.
Unapomuoa mtu, hautaenda kufanya naye tendo la ndoa kila siku, kwamba hayo ndio maisha ya ndoa.
That is the life of marriage. No, no.
Hapana, hapana.
Don't be pushed to marry because the desire of your body.
Usisukumwe kuoa kwa sababu ya matamanio ya mwili wako.
Don't allow the desire of your body to push you to be married.
Usiruhusu matamanio ya mwili wako ya kusukume kuolewa.
Don't allow your time.
Usiruhusu muda wako.
See now, you know my time is over, my time is going.
Ona sasa, unajua wakati wangu, muda wangu umeisha, muda wangu unaenda.
Listen to me.
Nisikilize, nisikilize.
Listen to me. Don't allow your age
Usiruhusu umri wako
to make you to convince to make a wrong decision.
ukufanye ufanye maamuzi yasiyo sahihi.
Yes. You want to be married.
Unataka kuolewa, unataka mwanaume,
You want a man. Because of the age, push of the parent.
kwa sababu ya umri na msukumo wa wazazi.
Remember, it is not your parent they are going to enter in your marriage.
Kumbuka, si wazazi wako wataingia kwenye ndoa yako, ni wewe.
No, it is you. It's not your parent they are going to suffer.
Sio wazazi wako ndio watakaoteseka, ni wewe.
No, it is you. Don't marry because God called me,
Usioe kwa sababu unajua Mungu ameniita, kwa hiyo nataka nioe kwanza ili kwamba nisifanye uzinzi.
so I need to marry first. I don't want to commit adultery. My dear, adultery cannot be escaped through marriage.
Mpendwa, uzinzi hauepukwi kwa kuoa.
No, no, no. Adultery.
Uzinzi,
Ask all a man of God.
uliza watumishi wote wa Mungu,
Adultery cannot be escaped through marriage.
uzinzi hauwezi kuepukwa kwa kuoa.
No. Adultery is escaped through the help of our Lord and Savior Jesus Christ.
Uzinzi unaweza kuepukwa tu kwa msaada wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
It's only person.
Ndiye mtu pekee
He can help us to come out from adultery.
anayeweza kutusaidia kutoka kwenye uzinzi, sio mke.
Not a wife. Remember, in the marriage, there be confusion, there be challenge.
Kumbuka, kwenye ndoa kutakuwa na magomvi, changamoto, na wakati huo
Yes, in that time, sometimes, you be some confusion there in the house.
unajua wakati mwingine kunaweza kuwa na ugomvi ndani ya nyumba
And your wife can have jealous.
na mke wako akawa na wivu, anaweza kuwa na hasira.
He can have anger. So when you need something, say, no, I cannot.
Kwa hiyo unapofanya kitu fulani anasema, unapokuwa unahitaji kitu fulani anasema hapana, nenda huko nje, nenda huko nje.
I cannot give you. Go outside. Go outside. Go, you see, 1 month, 2 months, 3 months, 4 months.
Unaona mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne,
You find yourself going to cheat.
unajikuta unatoka nje ya ndoa.
Why?
Kwa nini?
It's because you think when you will marry, you cannot cheat.
Ni kwa sababu ulidhani kwamba ukioa hautazini.
No, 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 no. Listen to me.
Nisikilize,
Don't marry because I'm a man of God.
usioe kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, nahitaji kuoa,
I need to marry. I don't need the people. How people can understand me.
sijui watu watanielewaje, watu watanielewaje.
How people can understand me. So in order to respect me, I must have the wife so I can be trusted.
Ili kwamba watu waniheshimu, lazima niwe na mke ili niaminike.
We don't fight to be trusted with a human being.
Hatupambani kuaminiwa na wanadamu,
We are fighting to be trusted by God.
tunapambana ili tuaminiwe na Mungu.
Yes.
Ndiyo, kwa sababu ukiaminiwa na Mungu, wanadamu
Because if you are trusted by God, if a human being, if he cannot trust you, you don't care.
hata asipokuamini haujali, hujali.
You don't care. All of us, we are seeking to please God
Sisi wote tunatafuta kumpendeza Mungu kwa sababu ndiye msaada wetu, nguvu zetu na yote mema.
because He's our helper, our strength, and all good. When God called me and I accept the call, I was a single.
Mungu aliponiita na nikaitikia wito, nilikuwa sijaoa.
Some of others, they know me. I was a single.
Baadhi ya watu wengine wananifahamu.
When God called me, I started ministering, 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 street to street, street to street.
Mungu aliponiita nikaanza huduma, nafanya huduma mitaa kwa mitaa.
So some others say, you know, you're a man of God, you fall to sin.
Wengine wakasema, unajua wewe ni mtumishi wa Mungu utaangukia kwenye dhambi.
Listen, I said, if it's written, it's written.
Nikasema kama imeandikwa hivyo, imeandikwa hivyo, haiwezi kukwepwa.
It cannot be escaped. No man can escape sin.
Hakuna anayeweza kukwepa dhambi.
No man. It takes God to help a person
Inahitaji Mungu amsaidie mtu
to escape sin.
aweze kuikwepa dhambi,
Not a man.
sio mwanadamu.
David, anointed man of God, he failed to escape the sin.
Daudi mtumishi wa Mungu aliyetiwa mafuta alishindwa kuepuka dhambi.
He was anointed twice.
Alikuwa ametiwa mafuta mara mbili,
He failed to escape the sin.
lakini alishindwa kukwepa dhambi.
He was a prophet and a king.
Alikuwa ni mfalme na nabii, Ana wake,
He has a wife. But he went, find himself going, having desire with a wife of somebody.
akajikuta anamtamani mke wa mtu mwingine.
You get it? Yes, to marry is not a way of escaping the sin.
Kuoa sio njia ya kukwepa dhambi.
No, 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 no. No, no, no.
Hapana, hapana.
Marry because God spoke.
Oa kwa sababu Mungu amesema.
Don't marry because I don't want to sin.
Usioe kwa sababu unasema sitaki kufanya dhambi, sitaki nifanye uzinzi.
I don't commit adultery. No, you may be in the marriage.
Unaweza kuwa ndani ya ndoa, na baadhi yenu mnanisikia, ni watumishi wa Mungu na mnajua nachosema, mnajua nachosema.
And some of you are hearing me. You're a man of God. And you know what I'm saying. You know what I'm saying, yeah? You said it.
Ulisema ukaingia kwenye ndoa, baadaye ukatoka kwenye ndoa,
You entered the marriage. You cheat. Do you get it? And then you cheat.
mwisho wa siku ukatoka kwenye ndoa yako.
But why? Because what was inside of you, you make a wife, your wife, that is a solution.
Kwa nini? Kwa sababu kilichokuwa ndani yako ulimfanya mke wako kwamba ndiye suluhisho,
That is a protection of to stop you from sinning.
kwamba yeye ndio ulinzi utakao kuepusha na dhambi.
No, your wife is not a protection that can stop you to commit adultery.
Hapana, mke wako sio ulinzi utakao kufanya usifanye uzinzi.
No, your wife, my wife, he cannot be my protection to stop me to commit a sin.
Mke wako, mke wangu hawezi kuwa ulinzi wangu kunizuia nisifanye dhambi.
No, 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 no. To commit adultery.
Hapana, hapana.
No, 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 no.
Kufanya uzinzi, hapana.
It is God.
Ni Mungu mwenyewe, ni msaada wa Mungu, ni msaada pekee kutoka kwa Mungu.
It is God help. It's only the help from God. It is Jesus.
Ni Yesu anaweza kunisaidia
He can help me to live without committing adultery.
niishi pasipo kufanya uzinzi.
You're getting something.
Umepata kitu fulani.
So people they are saying, you know, you're a man of God, God is using you.
Unajua watu wanasema wewe ni mtumishi wa Mungu na Mungu anakutumia.
Prophet Sanga, you sang, God has called you.
Nabii Sanga, Mungu amekuita.
You know how is going to leave these women, they will make you fall down.
Unajua hawa wanawake watakufanya uanguke.
I said, if it is written, I cannot escape it.
Nikasema kama imeandikwa hivyo, siwezi kukwepa hilo.
If it is in my journey, I cannot escape it.
Kama hilo liko kwenye safari yangu, siwezi kulikwepa.
I cannot escape it.
Siwezi kulikwepa.
How it was to David, how it was to other men of God.
Ilikuwaje kwa Daudi na kwa watumishi wengine wa Mungu?
Many, many, many in the Bible.
Wengi, wengi ndani ya Biblia.
Do you remember Adam, he slept with the housekeeper. Do you get it? It's the housekeeper.
Ibrahimu alilala na kijakazi
Yes, remember, because of the situation.
kwa sababu ya hali.
He's a man of faith,
Ni mtu wa imani, baba wa imani,
a father of faith. But there was a promise of God,
lakini kulikuwa na ahadi ya Mungu,
but here situation.
lakini hapo hapo kuna hali fulani, changamoto ikamfanya
Challenge makes him to discuss with his wife, and sleep with the housekeeper.
ajadiliane na mke wake na akalala na kijakazi
I mean house girl. A house girl.
wake na akampa mimba.
And he pregnant her. So you can see it.
Unaweza kuona sasa, unaweza kuona.
You can see it. And he has a promise of God.
Na alikuwa na ahadi ya Mungu
And he was waiting a promise of God.
na alikuwa anaisubiri ahadi ya Mungu.
So you cannot escape the sin or adult because you marry.
Kwa hiyo huwezi kukwepa dhambi, uzinzi, kwa sababu umeoa.
No, you know what I'm saying now.
Unanielewa ninachosema?
Even you that you are watching me, you know what I'm saying.
Hata wewe unanitazama unaelewa ninachosema.
You know what I'm saying, yeah? You know, you are a man like me.
Unajua wewe ni mtu kama mimi,
You are a woman like my wife.
ni mwanamke kama mke wangu.
Do you get it? Yeah? You know my point. You know now what you entered there after marriage.
Unajua point yangu, unajua ulivyoingia kwenye ndoa, unajua sasa nini kinachotokea, unajua yule wa kule nje unamjua.
You know what happened now. You know that outside there. You know it. So you understand it. You are a man of God.
Kwa hiyo wewe ni mtumishi wa Mungu, unajua ninachosema, unajua unachokifanya na ulichokifanya.
You know what I'm saying. You know what you are doing and what you did. Even is a shame even your wife to hear.
Ni aibu hata mke wako akisikia, lakini
But it's because your aim, you make your wife to be a protection.
ni kwa sababu kusudi lako ulimfanya mke wako kuwa ulinzi wako,
Because people, they say, no, you need to marry, you need to marry.
kwa sababu watu walisema unatakiwa uoe, unatakiwa uoe.
Don't make a decision
Usifanye maamuzi
because of the situation, because of the desire.
kwa sababu ya hali, kwa sababu ya matamanio.
Any decision that you make
Kila maamuzi unayofanya
through temptation
kupitia vishawishi
is a wrong decision.
ni maamuzi yasiyo sahihi.
Any decision you make through anger it's a wrong decision.
Kila maamuzi unayofanya kupitia hasira sio maamuzi sahihi.
Be careful with your decision.
Uwe makini na maamuzi yako.
So I wait, I wait, I wait.
Kwa hiyo nikasubiri, nikasubiri, wakati ulipofika sikutamani kuoa,
When time comes, I don't wish to marry. I don't plan to marry because I know I'm serving the one who has authority above me.
sikupanga kuoa, Kwa sababu nilijua namtumikia mtu mwenye mamlaka juu yangu.
He has plan with me.
Ana mpango nami.
He knew me.
Ananijua
Things in my mother's womb.
tangu ndani ya tumbo la mama yangu.
He had ordained me.
Alinipaka mafuta
Do you get it? Before being born.
kabla ya kuzaliwa.
Do you get it? He ordained me before being born.
Alinitia mafuta kabla ya kuzaliwa.
You get it? Do you get it? So he knows me.
Kwa hiyo ananijua.
So I was just doing the work of God without listening to the pressure of people.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi ya Mungu pasipo kuwasikiliza watu.
You know, man of God,
Unajua mtumishi wa Mungu, unajua muda unaenda.
time is going. Time is going. Yes, time is not waiting anyone.
Ndiyo, ni kweli muda haumsubiri mtu yeyote.
That's why the time. Time is going.
Ndio maana kuna muda.
We don't follow time.
Hatufuati muda.
We are not driven by time, but we are driven by the Spirit of God.
Hatuendeshwi na muda, bali tunaendeshwa na Roho wa Mungu.
We are driven with the God time.
Tunaendeshwa na muda wa Mungu.
And the day I married, God gave me a wife.
Mwisho wa siku nikaoa. Mungu akanipa mke.
Not because of the push of the people.
Sio kwa sababu ya msukumo wa watu, hapana.
Nobody convinced me to marry.
Hakuna aliyenishawishi kuoa.
No. It's God. He said, now's my time. He showed my wife. I prayed, she's your wife already.
Ilifika wakati Mungu akanionyesha mke wangu.
Not I prayed.
Sio kwamba niliomba.
No.
Hapana.
No.
Hapana.
Listen me careful.
Nisikilize kwa makini.
I not pray.
Sikuomba.
No.
Hapana.
God showed my wife.
Mungu alinionyesha mke wangu.
And I prayed for confirmation.
Na nikaomba ili nipate uthibitisho.
The peace take place.
Amani ikachukua nafasi.
I married my wife.
Nikamwoa mke wangu.
After marrying my wife, now peace, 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 peace.
Baada ya kumwoa mke wangu, sasa ni amani, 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 amani.
Now I'm in 6 years in the marriage.
Sasa nina miaka 6 ndani ya ndoa.
Next year, 7 years.
Mwaka ujao nakuwa ni mwaka wa 7.
God grace.
Neema ya Mungu.
God's time.
Wakati wa Mungu.
Not desire.
Sio matamanio.
Don't get it? So what I'm advising you, don't make the wrong decision.
Kwa nachokushauri, usifanye maamuzi yasiyo sahihi.
My main message.
Ujumbe wangu mkuu, uwe makini
Be careful in your decision.
kwenye maamuzi yako.
The Bible is telling us what was the end of Gehazi.
Biblia inatuambia ni nini ulikuwa mwisho wa Gehazi?
What was the end of Gehazi?
Nini ilikuwa mwisho wa Gehazi?
Because he made decision
Kwa sababu alifanya maamuzi
because of challenge, because emptiness food in the house of his mentor.
kutokana na changamoto, kwa sababu ya kutokuwa na chakula ndani ya nyumba ya mkufunzi wake.
He said, no, we are here with my mentor.
Akasema tuko hapa na mkufunzi wangu.
We are suffering. Now I'm seeing this man Naaman
Sasa namuona huyu mtu Naaman amekuja na fedha, na bwana wangu
is coming with money, and my Lord, he's just refusing to take it.
anakataa kuzichukua.
I'm going to take it.
Naenda kuzichukua.
I'm going to take it.
Naenda kuzichukua.
You get it? Why?
Kwa nini?
The story that was going on in the house
Ile hali aliyokuwa anapitia ndani ya nyumba na mkufunzi wake
with his mentor makes him to make a wrong decision.
ilimfanya afanye maamuzi yasiyo sahihi.
The Bible is telling us in the book of 2 Kings
Biblia inatuambia katika kitabu cha Wafalme wa Pili
chapter 5
sura ya 5 na mstari wa 20.
verse 20. Yes. Gehazi, the servant of Elisha, the man of God, said to himself, my master was too easy on Naaman, this Aramean, by not accepting from him what he brought. As assured as my Lord lives, I will run after him and get something from him.
Wafalme wa Pili sura ya 5 na mstari wa 20. Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake.
Do you get it? He said, I will go to him to take what my master rejects.
Akasema nitamfuata nipokee kile ambacho mkufunzi wangu alikikataa.
What is end?
Mwisho wake ulikuwaje?
He followed money.
Alifuata fedha,
The man that his master, he denied.
fedha ambaye mkuu wake aliikataa.
Do you get it? He denied.
Aliikataa.
He followed.
Why?
Akaifuata. Kwa nini?
He looked at the situation that was going on here.
Aliangalia ile changamoto iliyokuwa inaendelea.
My master, he know.
Mkuu wangu anajua, Bwana wangu anajua kwamba hapa tunateseka, hata chakula ni changamoto.
My Lord, he know. That here we are suffering. Even the food is challenge. And now my master is refusing the money.
Na Naamani,
Now my master is refusing the money.
sasa mkuu wangu anakataa fedha,
And Naaman, he brought a lot of money and silver and gold.
na Naamani ameleta fedha nyingi, fedha na dhahabu.
I would go to take the money.
Nitaenda kuichukua fedha.
What happened?
Nini kilitokea?
He went there, he lied.
Akaenda akasema uongo.
When he came back, he said his master, what was in Naaman will follow you.
Aliporudi akamwambia, mkuu wake akamwambia kile kilichokuwa kwa Naaman kitakufuata wewe.
See his end.
Hebu uone sasa mwisho wake.
See his end.
Ona mwisho wake
Was bad.
ulikuwa ni mbaya.
Right? All of you, you know kwamba alipata ukoma.
Wote mnafahamu,
You know it. All of you, you know. You know it. Right? You know it.
Wote mnafahamu.
What happened?
Mnafahamu kilichotokea.
So be careful.
Kwa hiyo uwe makini.
So the decision that Gehazi make
Yale maamuzi ambayo Gehazi aliyafanya
costed his life,
yaligharimu maisha yake,
took him to death.
yakampeleka kwenye mauti.
So be careful.
Kwa hiyo uwe makini, kuwa makini.
Be careful. Don't make a decision because of anger.
Usifanye maamuzi kwa sababu ya njaa.
Don't make a decision because of anger.
Usifanye maamuzi kwa sababu ya hasira.
Don't make a decision because of confusion.
Usifanye maamuzi kwa sababu ya machafuko.
Don't make a decision because of trouble.
Usifanye maamuzi kwa sababu ya hasira.
Don't make a decision because of the desire of your body.
Usifanye maamuzi Usifanye maamuzi kwa sababu ya matamanio ya mwili wako.
Don't make a decision because the time is going.
Usifanye maamuzi kwa sababu muda unaenda.
Be careful.
Uwe makini.
Be careful.
Uwe makini.
Be careful.
Uwe makini.
Most of people, they find they are out of God's will
Watu wengi wamejikuta wako nje ya mapenzi ya Mungu kwa sababu
because of making decision
ya kufanya maamuzi kutokana na matatizo.
because of trouble. I mean, they make a decision because of trouble, life, foods, out of circumstance.
Wamefanya maamuzi kwa sababu ya matatizo, maisha, chakula na hali mbalimbali.
But see me,
Lakini ona mimi
I depend on him.
nimemtegemea yeye.
I'm not in confusion.
Sipo kwenye machafuko.
I'm not in confusion.
Siko kwenye machafuko.
Peaceful.
Amani na changamoto zote zimechukuliwa na Mungu.
And all the challenge is taken by God. I'm advising you.
Ninakushauri.
This is your word.
Hili ni neno lako.
Take steps.
Chukua hatua.
Have a calmness time.
Pata muda wa utulivu.
You are a single woman.
Ni mwanamke ambaye hujaolewa, ni mwanaume ambaye hujaoa,
You are a single man. You are a pregnant woman.
ni mwanamke mwenye mimba.
Somebody pregnant you because you're in a relationship.
Kuna mtu amekupa mimba kwa sababu ulikuwa kwenye mahusiano naye.
Don't worry about life.
Usiogope maisha.
Don't worry, said, who will marry me?
Usiogope kwa kusema nani atakayenioa mimi.
Just cool down, cool down, cool down, cool down.
Tulia, tulia, tulia.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Cool down, cool down, cool down.
Tulia, tulia.
There are some others like you.
Kuna wengine kama wewe sasa wako kwenye ndoa nzuri.
Now they are in beautiful marriage. Cool down, cool down, cool down.
Tulia, tulia, tulia.
Are you in the office?
Je, uko ofisini?
You are in confusion with your neighbor,
Uko kwenye machafuko labda na jirani yako, na bosi wako?
with your boss. Calm down, calm down.
Tulia.
Don't make it to find another job.
Usifanye maamuzi ya haraka kutafuta kazi nyingine.
Calm down, calm down, calm down.
Tulia, tulia.
Build the peace first.
Tengeneza amani kwanza.
Build the peace first.
Tengeneza amani kwanza.
Any decision that you make through any challenge, your future, here I am.
Maamuzi yoyote uliyoyafanya kupitia changamoto yoyote,
You will collapse.
utaharibikiwa.
You will collapse.
Utaharibikiwa.
Let me wait, let you wait.
Acha nisubiri na wewe pia usubiri.
If it was anger, your future, the end, it will be corruption.
Kama ilikuwa ni hasira, kule mbele mwishoni utaharibikiwa.
We can't see far.
Hatuwezi kuona mbali.
Make a decision in calmness time.
Fanya maamuzi wakati wa utulivu, wakati mzuri.
Beautiful time. Even if you decide to serve God,
Hata kama umefanya maamuzi ya kumtumikia Mungu,
don't be hurry. Don't be hurry.
usifanye haraka.
Yes. No. Calm time. Calmness time.
Tulia, tulia, kwa sababu kuna changamoto.
Because there's a challenge. Yes. So make sure you make a right decision.
Maanake hakikisha unafanya maamuzi sahihi.
Most of you, tomorrow here, tomorrow there.
Wengi wenu, kesho hapa, Kesho kule.
Tomorrow there.
Kesho kule.
Tomorrow here.
Kesho huku.
Tomorrow there. Tomorrow here.
Kesho kule.
Why?
Kwa nini?
Because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
You are driven with challenge.
Mnaendeshwa na changamoto.
This is your message.
Huu ni ujumbe wako.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
My work,
Kazi yangu
the man of God,
kama mtumishi wa Mungu
is to teach you the truth.
ni kukufundisha kweli.
The Bible is telling us.
Biblia inatuambia.
It's telling us.
Inatuambia
what makes Judah.
Kilichomfanya Yuda.
What was the cause?
Chanzo kilikuwa ni nini?
What was the cause that makes Judah to betray Jesus Christ?
Chanzo ni nini? Kilichomfanya Yuda amsaliti Yesu Kristo?
Money.
Ni fedha.
Money.
Fedha.
Because Jesus was not the person who was taking money, taking money, taking money.
Kwa sababu Yesu hakuwa mtu wa kuchukua chukua fedha.
So he knew there's some people they want Jesus Christ.
Alijua kuna watu wanataka kumkamata Yesu Kristo.
Look at it. So they announced some money.
Kwa hiyo wakatangaza dau la fedha.
They announced some money.
Wakatangaza dau la fedha.
They say, no, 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 no. I'm going to take this money.
Yuda akasema Hizi fedha nitaenda kuzichukua.
He went there.
Akaenda.
What makes to go there?
Nini kilimfanya aende?
The desire of money.
Ni tamaa ya fedha.
He wanted to get his own ego.
Alitaka kujipatia matamanio yake mwenyewe.
Pride.
Majivuno.
Look at it. But after getting, it is true.
Lakini baada ya kupata, Ni kweli.
Those people, they just find Jesus.
Wale watu walimkamata Yesu.
He brought them the place he is.
Akawapeleka mpaka mahali Yesu alipokuwepo.
They hold him. They crucify him.
Wakamkamata, wakamsulubisha.
What the end? What the end of Judah?
Mwisho wa Yuda ulikuwaje?
Is death.
Mauti.
Is death.
Mauti.
What the end of Jesus?
Mwisho wa Yesu ulikuwaje?
The one who was betrayed.
Aliyesalitiwa.
What is end?
Mwisho wake ulikuwaje?
There. He is in grave now.
Yuko kaburini sasa.
He rose again.
Alifufuka.
He rose again.
Alifufuka.
He rose again.
Alifufuka.
Now he's a living God.
Sasa ni Mungu anaishi.
King of kings.
Mfalme wa wafalme.
King of kings.
Mfalme wa wafalme.
Do you get it? Do you get it?
Umepata hilo?
Do you get it?
Umepata hilo?
Be careful.
Uwe makini.
Be careful.
Uwe makini.
Be careful.
Uwe makini.
Be careful.
Uwe makini.
My message.
Ujumbe wangu.
Be careful with your decision.
Uwe makini na maamuzi yako.
My message.
Ujumbe wangu.
Be careful with your decision.
Uwe makini na maamuzi yako.
I repeat again. My message.
Narudia tena.
Are you a Christian?
Je, wewe ni Mkristo?
Are you a believer?
Ni usiamini?
Are you a religious?
Ni mtu wa dini?
Be careful with your decision.
Kuwa makini na maamuzi yako.
Be careful.
Kuwa makini.
This is a message from God.
Huu ni ujumbe kutoka kwa Mungu.
And the message from God is for all.
Na ujumbe wa Mungu ni kwa ajili ya watu wote.
Because I know non-believer one day you will accept Jesus Christ.
Kwa sababu naamini wasioamini siku moja mtampokea Yesu Kristo.
I was a non-believer. I did not know the will of God upon my life.
Mimi sikuwa mwamini na sikuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yangu.
Yes, I was a religious.
Nilikuwa mtu wa dini.
But now I accept Jesus Christ to be my Lord and Savior.
Lakini sasa nimempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
Yes, yes. Be careful in your decision.
Kuwa makini na maamuzi yako.
Be careful with your decision.
Kuwa makini na maamuzi yako.
Be careful with your decision.
Kuwa makini na maamuzi yako.
God, He loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
God, He loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
He loves you so much. And I'm praying for you.
Anakupenda sana. Na nakuombea.
I'm praying for your heart.
Na uombea moyo wako.
Let your heart be calm in Jesus Christ.
Moyo wako upate utulivu katika jina la Yesu Kristo.
I release calmness in your heart. I release calmness in your heart.
Naachilia utulivu moyoni mwako.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
I release calmness in your heart.
Naachilia utulivu moyoni mwako.
I release calmness in your heart.
Naachilia utulivu moyoni mwako.
Calmness in your mind.
Utulivu kwenye ufahamu wako.
Calmness in your soul.
Utulivu kwenye nafsi yako.
Calmness in your spirit.
Utulivu kwenye roho yako.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
I command your heart to receive calmness spirit.
Na uamuru moyo wako upokee roho ya utulivu, ufahamu wenye utulivu.
Calmness mind. I release.
Naachilia.
I release.
Naachilia.
I release.
Naachilia.
I release.
Naachilia nguvu itakayokufanya
The power that will make you to have calmness in your mind, in your heart, in your soul, in your spirit, In Jesus' mighty name.
uwe na utulivu kwenye ufahamu wako, moyoni mwako, nafsini mwako na kwenye roho yako. Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
I pray and I believe.
Nimeomba na kuamini.
Remember, be careful in what you are deciding.
Kumbuka, uwe makini Katika kile unachokifanyia maamuzi.
Be careful in your decision.
Kuwa makini kwenye maamuzi yako.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Remember,
Kumbuka,
every day is the word of God.
Kila siku ni neno la Mungu.
The word of God is every day.
Na neno la Mungu ni kila siku.
Don't forget to accept Jesus Christ to be your Lord and Savior.
Usisahau kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako.
You non-believer, don't forget to accept Jesus Christ to be your Lord and Savior.
Wewe usiyeamini, usisahau kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako.
Your sin will be forgiven,
Dhambi zako zitasamehewa
and all the dark in you will be wiped, washed away by his blood.
Na giza lote ndani yako litaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
You will have the eternal joy.
Utakuwa na furaha ya kudumu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.